Na kwingineko, jopo la majaji linaloongozwa na Jaji Ogola limeahirisha kusikizwa kwa kesi ya kuondolewa mamlakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua hadi tarehe 22 mwezi huu, likisema kuna masuala mengine ambayo jopo hilo linashughulikia. Siku ya Alhamisi, mawakili wa bunge la kitaifa na lile la seneti walisema Gachagua aliondolewa mamlakani kwa kumhujumu hadharani rais. Walisema naibu huyo wa zamani wa rais alipewa nafasi ya kujitetea kwenye mabunge hayo mawili, lakini alitumia vibaya nafasi hiyo, kwani hakutaka kuhojiwa kuhusu masuala muhimu.
Any impeachment proceedings such as these ones in violation of one, the constitutional process, two, his constitutional rights, is a nullity, and we ask you to so find. Unless my lords have, the leadership has any question for me, we will rest our submissions at that point for the first petitioner.
Things that seem paranormal beyond the normal range of human experience and existence tend to happen. If you were to grant him this compensation, wouldn't that be a slap on the face of Kenyans and their representatives who held that this man has behaved in a manner incompatible with the dignity and the status of the second highest office in the land?
Article 145 sets out in detail the process and how it ought to be carried out from the beginning, where it commences with a motion by any member, as long as a third of support is secured by a member.
The allegation with respect to the right to dignity under Article 28 has not been particularized. There is no specificity. There is no allegation in respect or a breakdown of the details of the violation under Article 28.